Mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere ameendelea kuwa sehemu muhimu ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi baada ya msimu wa 2018 na 19 kuibuka mfungaji bora wa magoli 23, lakini kwa sasa pia msimu wa 2019 2020 ameendelea kuwa sehemu muhimu sana ya eneo la ushambuliaji la Simba, lakini pia eneo la matokeo ambayo Simba amekuwa akiyapata siku za hivi karibuni. Wamekumbuka Simba tayari ameshacheza michezo mitano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ya msimu 2019 2020 na kambani tayari ameshakwisha kuonekana mara saba Meddie Kagere MK14 kwenye michezo mitano, ambayo ni picha nzuri sasa kuelekea tena katika kulitetea taji lake la mfungaji bora la msimu 2018 na 19, lakini pia kuisababisha Simba kuwa ama kuendelea kuwa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia huenda wakatetea tena nafasi hiyo. Kwa baadhi ya chambuzi pia wameendelea kupita huko kwenda kuona kwamba wakisubiri mpaka ifike michezo 10 ndo waseme, lakini kwa moto huu ambao Simba ameendelea kuonyesha kunako msimu huu 2019 2020, huenda ikawa ni timu tishio kwa msimu huu kutokana na aina ya vichapo ambavyo vimekuwa ikivigawa kwa baadhi ya timu mbalimbali, ikiwemo timu ambazo msimu uliopita 2018 na 19 ziliwasumbua sana, ikiwemo Kagera Sukari ambayo iliwafunga Simba msimu 2018 na 19, lakini msimu huu Simba wameifuata huko huko Kaitaba nyumbani kwao Kagera Sukari na kuweza kuwapiga goli 3-0 bila majibu, kitu ambacho pia huenda kikawa ni picha sahihi kuelekea kunako mashindano mbalimbali, lakini pia michezo mbalimbali. Kama Simba wataamua kukaa vizuri, basi shughuli huenda ikawa nyepesi mpaka mwisho wa msimu utakavyokwenda. Haya ni baadhi tu ya maoni ya baadhi ya wachambuzi ambao wamekuwa wakieleza. Lakini pia kwa Meddie Kagere ambaye ni mshambuliaji wa Simba ameendeleza moto wake wa kucheka na nyavu baada ya kupachika bao lake la saba ndani ya Ligi Kuu kuipa pointi 3 Simba mbele ya Azam Football Club kwenye mchezo ulionekana mgumu tangu awali wakati unaanza, lakini licha ya hivyo mambo yakaenda vizuri kama ambavyo ilipangwa, lakini kama ambavyo Simba wenyewe huenda walitamani iwe. Naamini pia upande wa Azam walitamani wapate matokeo mazuri licha ya pande zote mbili kupambana, lakini upande mmoja ukafanikiwa kupata ushindi. Ndivyo soka lilivyo na ndivyo uratibu wa soka mara nyingi unavyokwenda. Mchezo wa Simba dhidi ya Azam ambao umechezwa uwanja wa Taifa ulikuwa ni ushindani mkubwa uliotawaliwa na ubabe ama undava mwingi kutokana na kila timu kuhitaji kupata pointi 3. Ikumbukwe awali kipindi cha kwanza refari wa mchezo ule alikaribia kushindwa kuumudu mchezo baada ya rafu za hapa na pale zilizokuwa zikichezwa na pande zote mbili kuamua kuziziba ama kuzizima na kadi za njano kadhaa zilizotolewa katika mchezo huo na kuonekana mchezo uliokosa nidhamu. Simba wakiwa wenyeji wa mchezo huo iliwabidi wasubiri mpaka dakika 49 kuandika bao la kuongoza lilopachikwa kimiani na Meddie Kagere akimalizia pasi safi kabisa ya Francis Nyambura Kahata kwa kichwa. Ushindi huo unifanya Simba zidi kujikita kileleni ikiwa na pointi 15 na imecheza michezo mitano kwa kusepa na pointi zote 3 katika michezo ambayo wamekutana, ikiwemo ugenini michezo miwili, lakini pia nyumbani wakiwa tayari wamecheza michezo mitatu. Lakini kumbuka watasafiri sasa kwenda kuifuata Singida United ambao kwa sasa wamechagua ama tayari wamepanga uwanja wao wa nyumbani utakuwa ni Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta. Utakuwa hiyo ni burudani kwa wana Arusha sasa baada ya fiesta ambayo inafanyika na Clouds. Baada ya hapo itakuwa ni mchezo wa soka utakaopigwa kunako dimba hilo hilo la Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, ambao itakuwa ikiwaalika Simba Sports Club Singida United walimalizeti kutokea mkoani Singida. Beki wa Simba Pascal CG Wawa ndiye aliyekuwa nyota wa mchezo ama man of the match, kwani aliokoa hatari nyingi kutoka kwa Chiru ambaye alikuwa msumbufu langoni akihaha kupata goli la ushindi, ila bahati haikuwa yao. Simba ilifanya mabadiliko ya kipindi cha pili kwa kumtoa Sharaf Shiboub, nafasi yake ikachukuliwa na Clatous Chota Chama. Hassan Dilunga alimpisha Miraji Athumana Sheva Shevchenko, Francis Kahata alimpisha Ibrahim Jimmy Gomba. Kwa bana Azam alitoka Richard Jodi alimpisha Chilunda, lakini pia namzungumzia Chilunda ambaye aliingia na kufanya usumbufu kwa mara kadhaa. Frank Damayo alimpisha Donald Lidombo Ngoma aliingia kipindi cha pili na kusumbua sumbua, lakini mwisho wa mchezo unamalizika, Simba anaibuka na ushindi ambao waliupata.
Na kuweza kuendelea kujikita kileleni kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakiwa ndo vinara mpaka sasa wakiwa na pointi zao hizo 15 baada ya kushinda michezo yao mitano kwa kile ambacho wenyewe wamejihakikishia mazingira ya mchezo huo. Kumbuka kikosi cha Simba ambacho kiliingia katika mchezo huo rasmi kabla ya mabadiliko mengine yote kufanyika, alianza golini Aishi Salum Manula, Haruna Shamte, Gadiel Michael, Erasto Edward Nyoni Captain, Pascal CG Wawa, Gerson Fraga, Hassan Dilunga, Mzamiru Yassin, Meddie Kagere, Sharaf Shiboub pamoja na Francis Kahata. Lakini sabu ilikuwa ni Beno Kakolanya, Taira Santos, Brazil, Saidi Ndemla, lakini pia Clatous Chota Chama, Deogratias Kanda, lakini pia Miraja Thuman pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba walioingia baadaye na kusababisha jeshi kuwa imara na kuingia kwenye mchezo huo. Lakini Azam wenyewe waliingia ama hili ndilo lilikuwa jeshi la Azam ambalo lilikuwa linapambana na Simba uwanjani katika dimba la Taifa kunako mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kutana na msimu huu ambako Mwadini Ali alianza golini, Nicholas Wadada, Bruce Kangwa, Yakub Muhamed, Daniel Amoah, Mudhakiri Yahya, Joseph Mahundi, Frank Damayo ambaye alikuwa amebeba kitambaa, lakini pia Obrey Chola Chirwa, Richard Njodi pamoja na Salum Abubakari Sure Boy. Lakini wengine walikuwa ni Benedict, lakini bench kama Masai, Masud Seleman Ngoma pamoja na Chilunda ambao walianzia bench katika mchezo huo. Lakini moja kati ya kile ambacho kilishuhudiwa ni mchezo wa Undava ulioanza dhidi ya mchezo huu ulionekana mgumu, lakini mpaka full time ama mchezo unamalizika Simba 1 Azam 0, goli ikiwa kambana Meddie Kagere dakika 49. Kagere anarejea na mpira unakamilika, Kagere anapata kile ambacho kilikuwa, lakini ikiwa kuna majeraha hapa na pale watu waliyapata, lakini wali kusababisha kuweza kuondolewa katika mchezo. Na mwamuzi wa kati Mbena nahodha Simba Erasto Nyoni kwa upande wa Azam na Frank Damayo ndo alikuwa kapteni kwa upande wa Azam. Kwa upande wa Simba alikuwa ni Erasto Edward Nyoni aliongoza kikosi hicho kuweza kupata ushindi wa goli 1-0 mbele ya Azam. Sasa wanasafiri kuifata Singida katika mkoa wa Arusha kunako dimba la Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta.